Gomez yupo bwana msimu ujao.
Kalinjombwe, kalinjombwe, kagulusa ninga, kalinjombwe. Wazee wa miaka 82 wanaelewa ukisikiliza hiyo nyimbo na kwa nini naimba. Raha.
Lakini
Moja katika mambo yaliyonifurahisha niseme kutoka ndani ya moyo wangu kuona uongozi wa Simba wanahakikisha kupambana Suleiman Mwalimu Gomez anabaki kwenye timu. Niliwahi kusema nikafikiria wale vizuruda watakuja kupinga, nao walikwenda kutaka kushawishi Wydad wawape wao Suleiman Mwalimu wawe mchezaji wao. Yanga walienda huko, ndio ulikuwa ukutaka unataka ufiche. Mimi nasema sasa. Na kwa nini walienda? Kwa sababu Yanga nao waliamini moja katika mastreka wazao wenye uwezo mkubwa ni Suleiman Mwalimu Gomez. Ukienda kwenye namba zake kwenye ile timu ya Simba, ndio mchezaji pekee aliyefunga magoli mengi kuliko mchezaji mwingine yote ndani ya Simba mwaka. Amefunga ligi ya NBC, amefunga kwenye mashindano ya CRDB na amekwenda kufunga mashindano ya Muungano. Ingekuwa jambo la ajabu na kushangaza management ya Simba unakwenda kumwacha striker bora kama yule, striker mwenye uwezo hususan mzawa. Kwa hiyo Rashidi, lazima mimi binafsi niwapongeze.
Pengine Simba wananufaikaje na uwepo wa Suleiman Mwalimu? Tunaona haimbwi sana, ni kwa vile haingii kambani mara kwa mara.
Suleiman Mwalimu yeye yuko Simba si kwa ajili ya kuimbwa. Suleiman Mwalimu yuko Simba kwa ajili ya kutimiza majukumu yake na malengo ya Simba Sports.
Na ni mshambuliaji sahihi unavyoona wewe.
Yes. Na ndio maana nimesema takwimu zake. Ndio mchezaji ambaye ametufungia magoli kwenye mashindano yote. Hakuna mtu anayekataa. Suleiman Mwalimu kwa kushirikiana na mwenzake ndio anakwenda kuamua mechi ya Mapinduzi Zanzibar ya Muungano Zanzibar, tunachukua kombe, anafunga goli la mwisho, nani anakataa?
Sahihi.
Guys, tuko serious mwaka huu. Dhamira na nia mwaka uliopita kuchukua yote mataji matatu. Tumechukua mataji mawili, lakini lengo la mwaka huu kuhakikisha tunakwenda kupambana na kuchukua yote mataji matatu. Mnaumia mtaendelea kuumia. Mnaokunja sura mtaendelea kukunja sura.
No.
Kwenye maisha ukitaka kuwa makini na usiteseke, fanya machaguo sahihi katika kile ambacho unachokwenda kukichagua.
Swali langu kwenye hizi sajili zinazoendelea mpaka sasa, mjadala umekuwepo kwenye, tumeona Yanga wametambulisha wazawa mpaka sasa hivi ni wazawa tu, Simba Sports pia wazawa, ingawa Yanga yeye ana wanne aliotambulisha, Simba ametambulisha watatu. Mjadala ni hawa wachezaji, wewe unavyoona wana msaada kuelekea msimu ujao wa kimashindano?
Mkubwa upande wetu Simba Sports, Yusuf Ali Kagoma ana msaada mkubwa, mzawa. Shomari Kapombe ana msaada mkubwa, mzawa. Duchu ana msaada mkubwa, mzawa. Na ndio maana sisi Simba baada ya kujua thamani ya wazawa na ubora na uwezo wao, tumeamua kwa kwanza kuwatangaza katika peji zetu za Simba Sports.
Nathaniel Chilambo.
Nathaniel Chilambo moja katika mabeki bora hivi sasa, mabeki wa kulia Nathaniel Chilambo. Lakini Chilambo kuna kitu ameongezeka. Watoto wa mjini, kama ningetumia yale maneno yetu ya kunambia yale maneno ya kwetu kwetu, basi Nathaniel Chilambo naweza kusema nani? Kilaka. Fubeki wa kulia anacheza, fubeki wa kushoto anafanyaje? Anacheza. Lakini pia Simba tuna watu wana jicho pana la kuona thamani ya mchezaji na ubora wa mchezaji. Leo hii niwape mfano mdogo mdogo tu. Wakati Dickson Kibabage anasajiliwa Simba, wallahi ni hapo Mwenyezi Mungu shahidi, asilimia 99 wana Simba hawakumwamini.
Nickson Kibabage.
Yes. Lakini nenda kaangalia ubora wa Nickson Kibabage. Na naamini hata maamuzi waliofanya viongozi wa Simba kwenda kumchukua Nathaniel Chilambo, wameamini ni kijana wa Kitanzania lakini ana uwezo mkubwa, atakuja kuisaidia Simba na kufika kwenye malengo yake.
Sasa mimi nakuuliza swali, wakati unasema viongozi wameamini na wewe unaamini kwenye uwezo wake, mimi binafsi kwa opinion yangu niko huru, nimemsikiliza shabiki wa Simba anaitwa Miraji mara moja. Yeye anawauliza viongozi wa Simba kwamba kweli serious Nathaniel Chilambo akawe mbadala wa Shomari Kapombe, serious?
Kwanza mimi katika interview zangu naogopa sana kutaja majina ya watu kwenye itifaki yangu iko hivyo. Lakini hao niozungumza na taaluma gani kwenye football? Mpira ni taaluma. Mpira ni taaluma. Na ndio maana nikawa nasema kauli nyingine, mpira umevamiwa. Leo Kisugu anaweza kuwa fundi kwenda kuzungumzia mpira, na ndio maana mimi nimejiweka katika kundi la mshabiki, sio mchambuzi. Leo hii tunachoambiwa na viongozi wa Simba kwamba usajili wa Simba asilimia 99.9 ni mapendekezo kutoka mwalimu kwa Steven Barker.
Maana yake moja, kama tunakubaliana hilo, lazima tukubaliane usajili unaofanywa mapendekezo kutoka kwa nani? Kwa kocha. Kama kocha anampendekeza na anafaa kuona namna ambavyo huyu anaweza kutumikia Simba, Kisugu nani niseme kwamba huyu hafai?
Swali langu Nasa, hatugombani.
Ngoja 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 ngoja. Ngoja.
Hatugombani.
Tusije tukatibuana hapa.
Hapana. Mimi sina kuuliza swali.
Unaamini kwamba mpira ni taaluma?
Sasa si ndio maana unaona watu wanasoma.
Kwa hiyo tuiache taaluma ifanye kazi yake. Hawa hawa walimzungumzia vibaya Suleiman Mwalimu, wakasema ni steka wa kawaida. Tunakubaliana kwa mazao ni steka wa kawaida, lakini ndio steka ambaye aliongoza kufunga magoli mengi Simba kuliko ni steka mwingine yote. Tuongee, tuwe na mipaka, tujue nafasi zetu zipi.
Wewe hujamtaja wewe, lakini mimi ndo nimemtaja kwa sababu nimemsikia, nimesema Miraji mara moja na namfahamu ni shabiki.
Na mimi sianzu, nisikilize nilichosema mimi kwenye itifaki yangu, hazipendi kuwataja watu kwa sababu nawaheshimu mawazo yao.
Sasa mtu anasema na nikachukua ile point nikasema hii ni ya kuzingatia.
Sasa leo nikufundishe Rashidi, katika maisha yako usimsikilize sana mtu, msikilize sana mwanadamu.
Okay, sawa, huyo mwanadamu yeye anasema kweli serious viongozi.
Nisikilize, nimesema hivi, wewe umesema umemsikia mtu. Nisikilize, mimi nakwambia Rashidi, kwenye maisha yako usimsikilize mtu, msikilize binadamu, kwa sababu mtu na binadamu ni vitu viwili tofauti.
Shabiki huyu wa Simba hoja yake iko wapi anapowauliza viongozi kweli mko serious?
Sasa yeye sikawauliza viongozi. Sasa wewe ungetoka hapo ungemtafuta Magori.
Nasri Chilambo.
Kama yeye ameuliza viongozi, mimi kiongozi?
Sasa mbona unakimbia swali Kisugu?
Rashidi tulia, mimi naenda na akili zako. Yeye kawauliza nani?
Sasa basi swali hili naligeuza hili swali.
So sasa nisikilize. Nisikilize, tusije tukagombana Rashidi.
Tunagombanaje?
Niko serious katika hili. Na kama hutaki tuwe interview. Yeye kwa maelezo yako kawauliza nani?
Yeye kwa namna ambavyo nimemnukuu ni kama anawashangaa uongozi.
Rashidi, ujue watu wanaenda kukuona kwenye interview. Na jina lako nasikia, najua kabisa Rashidi Kanjenjele ndio alikuwa anamhoji nani? Kisugu.
Sahihi, sawa.
Na mwanadamu wa kweli ambaye anataka ufalme wa Mungu ni yule anazungumza kweli mbele ya nini? Mbele ya jamii au mbele ya Mungu.
Ndio.
Umeanza na kusema maneno yako kwamba anawauliza nani?
Ndio. Si nimesema viongozi?
Sasa wewe tafuta viongozi, nenda ngambie hoja fulani ni hii, wao watajibu viongozi.
Sawa, ngoja hili swali niliweke sawa sawa kwa uchache sana kabla sijaondoka.
Watu jamaliza hilo.
Nalimalizia. Nathaniel Chilambo, wewe kwako unaona ni mchezaji sahihi kuchukua nafasi ya Shomari Kapombe?
Yes. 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 Ni mchezaji sahihi. Hata wewe Shomari, wakati tunamsajili watu wengine hawakuwepo Simba, tunamsajili Shomari kama midfield, kama beki wakati, watu walizarau, walimkataa, lakini mwisho wa siku amekuja ameweka bato, leo anazungumziwa kwa ubora. Nickson Kibabage, hao hao wengine walimzungumzia vibaya, leo amekuja amefanya kazi yake, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Rashidi, sifa ya mwanadamu katika maisha, ukitaka kuishi vizuri na watu lazima ujue mipaka yako ni ipi.
Bwana Kisugu ananihusia bwana.
Kisugu, wakati kabla ya dirisha dogo la kubwa la usajili kufunguliwa, kabla hata ya msimu kumalizika, Simba walimsajili Rushine De Reuck na Yusuf Kagoma. Pengine hawa ndio walikuwa wachezaji muhimili zaidi ndani ya viunga vya Simba, na pengine waliofia pengine wangeondoka kwenye dirisha kubwa la usajili. Tuliona usajili ulifanyika kabla kabisa,
Yes. Ni wachezaji wazuri na klabu yoyote inachofanya kuamini kuna wachezaji quality players. Wakimaliza muda wao, kabla ya kumaliza muda wao, unawasajili kabla muda wao hujafanyaje? Haujaisha. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu, unaweza ukafanya mazungumzo na mchezaji kabla muda wake haujaisha ndani ya miezi 6, ukaandika barua kwa timu, timu ikakuruhusu nenda kazungumze naye.
kwa maana walikuwa vijana
Lakini kama timu unakuwa na mipango na mchezaji, unamwahi kabla mkataba wake haujafanyaje? Haujaisha. Kwa hiyo viongozi wa Simba wameona ubora hao wachezaji na ndio maana waliwasajili kabla muda usajili hujafanyaje? Haujaisha. Maana yake ni kuongeza nini? Mikataba waliokuwa nayo. Kwa hiyo mimi naamini uwezo wao, ubora wao umewashawishi viongozi wa Simba kuendelea kubaki nao.
Ino wanaendelea kusalia Ino Luena Joseph. Wengi walilia zaidi wakasema hakuna kitu ambacho wanakiofa ndani ya viunga vya Simba, lakini
Huu ni usajili. Mimi na imani kuna wachezaji wanaingia, kuna wachezaji watatoka. Kwa hiyo kama anasalia, mimi sio mamlaka yangu kuweza kuyazungumza hayo. Mimi nafikiri tusubiri muda wa usajili utafika, mwisho wa siku kwamba mwisho utakuwa mwisho wake utafika, utajua kwamba nani ametoka nani ameingia kwenye Simba.
Kisugu, nimalizie kwa kuuliza kama mdau wa soka sasa hapa, sikuulizi kama shabiki, kama mdau wa soka. Mpaka sasa wawakilishi wa nchi kimataifa ni Simba na Yanga kwa msimu huu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, wakati kombe la shirikisho wapo wengine huko. Tunazungumzia Simba na Yanga kama mdau wa soka, shareholder pia wa bodi ya ligi.
Timu ipi mpaka sasa imefanya sajili bora kwa maoni yako binafsi?
Lakini ni swali gumu sana kukujibu. Kwa sababu waswahili wanasema kila mvuta kamba anavutia kwake. Leo mimi nakwambia wala bila mashaka, moja katika timu ambayo inakwenda kufanya sajili bora ni Simba Sports. Lakini ukimuuliza mtu wa Azam atasema ni Azam. Ukimuuliza Masau Bwire atakwambia JKT. Jana nilikuwa namsikiza rafiki yangu wa karibu Christina Mwagara, dada yangu msemaji wa TRA. Anasema moja katika sajili zimefanywa bora ni TRA. Kwa hiyo Rashidi, hilo swali lako ni gumu sana kujibika. Lakini kimsingi liko hivi, mimi naamini moja katika timu ambayo imefanya usajili bora ni Simba. Na kwa nini nasema Simba? Kwanza wameweza kucontrol kuhakikisha kikosi chake cha mwaka jana kilichokuwa bora kimebaki. Hiyo moja.
Ni kama mmeshtuka hivi.
Kwa hiyo cha pili maana yake nini? Cha pili maana yake wanakwenda sasa kufanya marekebisho madogo, kuingiza maingizo madogo, kwenda kuongezea nguvu katika key player ambao bado nao.
Maboresho.
Lakini leo hii kuna timu zinaweza zikakwambia zinaenda kufanya usajili bora. Huwezi ukafanya usajili bora katika wachezaji 13, 14. Maana yake wewe unakwenda kutengeneza nini? Timu. Binafsi, nisiwe mnafiki. Nawapongeza management ya Simba kwa usajili bora, lakini nikiambiwa namba 2 napongeza sana Azam kwa kitu ambacho walichofanya, lazima nikiri na imani kwamba wamefanya usajili bora.
Na sio Singida.
Yaani Yanga hayumo
Yes.
Wala Singida.
kwenye usajili, Yanga hayumo kwenye usajili bora,
Hayumo.
Singida wamemrudisha Jean wao.
Hayumo. Ila moja katika usajili waliofanya labda technical bench, tunasikia wameleta watu vile kama kumbi kumbi. Mjomba umo, kamchukua mdogo wake yumo, kamchukua babake mkubwa, kachukua mtoto wa kaka yake, sijui wamekuja pu.
benchi la Yanga Afrika,
Yes. Nenda kaangalia kwenye ukoo katika uzawa. Pale kuna uzawa
Unaweza kutamka ile jina.
kwamba wale ni ndugu wale.
Na yule kocha ana akili, namsifia.
Nani?
Kocha wa Yanga.
Kocha wa Yanga. Mimi hata jina lake sijui, namsifia. Alipoona maisha ya Afrika Kusini yamekuwa magumu, wao wenyewe kula wanafukuzana kwa sababu kazi hamna. Alipopata kazi, yeye mwenyewe akachukua mtoto wa dada yake. Kaja naye kampa kocha msaidizi. Akachukua mtoto wa mjomba wake aliyezaliwa na shangazi yake na nani na mjomba wake. Kampa ukocha physical fitness. Akaona hojaisha, kamtafuta mtoto wa dada yake wa mwisho.
Yanga wana mtu wa set pieces pale, mipira ya kutenga, ni kocha pia.
Sawa. Ndio mtoto wa shangazi yake. Katengeneza mipango.
Bwana, kwa kumalizia, Adolf Mtasingwa ambaye alikuwa anatajwa angetua Yanga
Moja katika viungo bora katika bara la Afrika, Mtasingwa.
ametambulishwa Kaizer Chiefs.
Na mimi ukiniuliza siku zote nilikuwa nikizungumzia Azam, lazima nimzungumzie kiungo bora Mtasingwa. Na moja katika kitu ambacho kilichoniumiza wakati Mtasingwa anakwenda kupata majeraha, kuna namna ambavyo anakwenda kuumia, anakaa muda mrefu bila kuitumikia Azam. Kuna kitu nilikuwa nikitazama Azam nilikuwa na kimisu kukiona. Lakini baada ya kurejea Mtasingwa nikamwambia Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, na kushukuru kuona Mtasingwa umemrudisha katika hali yake. Leo niliposikia amepata nafasi ya kwenda kusajiliwa nje ya nchi, wallahi nilipata faraja ndani ya nafsi yangu. Lakini nimwambie Mtasingwa, yeye ajitambue ni kioo cha wachezaji wenzake. Ende akapambane, ende akatengeneze njia ili kuhakikisha wachezaji wengine wazawa wanapata nafasi kama yeye. Kujifunza sio dhambi. Wachezaji wengine wanastahili kujifunza kwa Mtasingwa. Kuna namna ambavyo mchezaji ametoka kwenye majeruhi, amerecover, amefanya vizuri, timu nyingine zimeshawishika kwenda kufanyaje? Kwenda kumchukua. Kwangu binafsi lazima nimpongeze, lakini pia nimusie. Yeye ni kioo cha jamii, aendelee kupambana ili kuhakikisha kwamba wengine wapate njia zile ambazo alizopita yeye katika mafanikio.
Bwana Jean Charles Ahoua ametua Singida Black Star, mfungaji wenu bora yani tuseme mchezaji bora wa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania msimu uliopita, Jean Charles Ahoua ambaye alikuwepo Simba, ametua Singida Black Star.
MVP.
Ni kumtakia heri tunafanaka kwenye timu yake mpya na huko alikokwenda. Kama tulimtakia heri kwenda nje ya nchi, akaenda kule akafanikiwa katika mipango yake, leo amerudi ndani ya nchi, anakwenda kuchezea Singida. Kikubwa ni kumtakia heri tunafanaka na kumwombea maisha.
Inakuumiza kiasi gani?
Rashid alikuwa mchezaji wetu, sisi tumeshamtoa sasa hivi. Kikubwa ni kumtakia heri kule anakofanyaje, anakokwenda.
Bwana Sugu, shukrani sana.
Asante sana. Leo niseme ukweli kwa sababu mimi ndo naishi Mbagala Kimbangulile. Mimi ndo naishi Mbagala mwana Mtoti. Mimi ndo naishi Mbagala kwa Kipara. Wana Simba wengi walikuwa na hofu, hofu yao kila wakilala wakiamka wakiangalia tetesi wanakuta Libasi Age anaondoka Simba. Ansaura anaondoka Simba. Kuna muda kuna mchezaji amevalishwa mpaka jezi ya timu fulani. Leo Ahmed anapokwenda kuzungumza, niwaambie wana Simba wengi leo wamepona. Aliyekuwa mwenye malaria amepona, aliyekuwa mwenye ugonjwa wa presha amefanyaje? Amepona.
Sawa, tuko kwenye
Tulia Rashidi. Tulia.
Natulia ndugu yangu Kisugu.
Maana yake wewe una kawaida, tunapokwenda kuzungumzia mazuri na upana wa Simba Sports unachomekea chomekea maneno Rashidi,
Kisugu.
kwa sababu ndani ya maswali yako Rashidi umekwenda kuuliza na umeona mshambuliaji Suleiman Mwalimu Gomez ameendelea kwa mwaka mmoja, bado sijapita, unataka kuhamia sehemu nyingine, umetumwa.
Selemani Mwalimu wewe. Gomez.